Unakumbuka msimu uliopita moja kati ya wachezaji ambao walizungumzwa sana ndani ya Simba Sports ni pamoja na kiungo Kibu Denis. Unakumbuka ile issue yake ile ya kwenda Norway, mara kaikacha kambi ya Simba na nini. Unakumbuka zile sekeseke bwana? Mimi nikajua labda zile sekeseke zimeisha msimu huu bwana, ambao wanategemea kwenda kuanza, lakini kumbe ndo kwanza ngoma nzito bwana. Kibu Denis amerudi tena kwenye trendi za soka la Tanzania mara baada ya kutoonekana kwenye kambi ya timu ya taifa ambayo inaendelea na maandalizi ya michuano ya CHAN. Lakini vile vile yeye kama Kibu Denis aliaga ndani ya Simba kwamba anakwenda kuitembelea familia yake pale nchini Marekani. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Kibu Denis bana ameenda kule na ameanza kufanya, inaelezwa kwamba ameenda kufanya majaribio kwenye timu nyingine nyingine huko, unaona bana, na taarifa zake za msingi sana ambazo kama Simba anatakiwa kuzipata, kuna baadhi Kibu Denis anawaficha. Sasa ngoja ni kujuza ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Simba na Kibu Denis, hali kadhalika Kibu Denis na timu ya taifa. Lakini kabla ya yote nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili mambo yawe yanakwenda vizuri zaidi na uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Mimi naitwa Swax Edin ambaye nakuwa na nguruma nyuma ya kipaza. Kwa hivyo sasa Kibu Denis ameonekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao changamoto ya nidhamu imeendelea kumwandama mara baada ya kugoma kufika kwenye kambi ya timu ya taifa pale Misri ambayo inajiandaa kwa ajili ya michuano ya CHAN, michuano hii ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Lakini vile vile Kibu Denis bado ameonekana kwamba kuna vitu ambavyo anavikiuka ndani ya Simba, ikiwemo hiyo ya kutozitoa taarifa zake za yeye kutofika kwenye kambi ya timu ya taifa, hali kadhalika kutopeleka taarifa zake zinazosababisha yeye kutokuwepo kwenye timu ya taifa na kuzipeleka pale TFF, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba TFF ndio wenye mamlaka na timu ya taifa ya Tanzania ambayo inakwenda kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya CHAN. Sasa Kibu Denis bado ana mkataba na Simba kwa sababu kuzingatia msimu uliopita alisaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kuitumikia Simba Sports. Unaona? Na pia kutokufika kwenye kambi ya timu ya taifa inaleta picha nyingine kwamba huenda ameanza mazongezonge kama ambavyo aliyafanya kwa msimu uliopita na Simba Sports Club, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaelezwa kwamba sio la kinidhamu kabisa kufanyika, hasa unajua kwa nchi za wenzetu moja kati ya heshima ambayo mchezaji anaipata na anaitamani siku zote ni kuitumikia timu ya taifa, ni kuitumikia timu ya taifa lake. Lakini huko kwetu inaonekana sasa kama inakwenda tofauti. Lakini mwisho wa siku tukae tusubiri ni kipi ambacho Kibu Denis atakifanya. Atarejea ndani ya Simba au ndo atafanyika mazongezonge kama msimu uliopita? Na mwisho wa siku ndo hapo sasa ikaja ikaonekana kwamba amekosea na nini, kwa sababu Simba ndo ambao walikuwa wanamhitaji sana Kibu Denis, na hata hivyo sasa wanamhitaji kwa sababu bado ni mchezaji wao wa club.